Nchi ya watu wako utoke.
Na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Alafu kwa hivyo jambo la kwanza kujua maana we ni uzao wa Ibrahimu, kuna nchi Mungu amekuwekea. Amen. Ona wono ikoma muno kama na bende Ngai wekete hata. Kuna nchi Mungu amekuwekea. Endelea.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa
Sasa huyo ni Mungu anaongea na wewe. Atakufanya kuwa taifa kubwa, alafu na kukubariki.
na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Kulikuza jina lako. Uwe baraka, sio laana. Endelea.
Nami nitawabariki wakubarikiao,
Mungu ndiye anasema atawabariki wakubarikiao.
naye akulaanie nitamlaani.
Yeye anayekulaani atakulaani. Yaani mundu alite hivyo hata namba ukuoa moi. Ukethi anakuita yo. Mwiya Yesu na ndayo. Sema na iwe hivyo. Yaani kabla hawajakufanyia mambo mabaya inatendeka kwanza kwao katika jina la Yesu. Kwa sababu Mungu ndiye anasema nitawabariki watakao kubariki na nitawalaani. Amen. Mwiya Yesu na ndayo. Kuwa maitha maku methwa malaani iwe tene unoto na mbozi yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla hawajakupanda hiyo kitu wamekupanda, maana tunaenda kung'oa siku ya leo. Jehova atawapanda wenyewe katika jina la Yesu.
Amen.
Endelea.
Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Jamaa zote watabarikiwa. Yaani wewe unakuwa baraka mpaka kwa wengine. Endelea.
Basi Abrahamu akaenda kama vile Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye.
Hata fikisha hapo. Sasa unaona kwamba Mungu ndiye amemuita. Mungu amemwambia nitakufanya kuwa baraka. Lazima unajua ukweli ambao unajua ndio wanga unakufungua. Si ni kweli? Mimi na time wanga nakwambia hivyo. Kwa hivyo ni lazima hata ukiomba unaambia Bwana ninakushukuru kwa sababu umenibariki. Amen. Kindu cha mbee wamba hedi adima wewe we mwene. Unaomba Baba ninakushukuru. Biblia inasema in the book of Genesis chapter number 1, I think around number 26, Biblia inasema kwamba Mungu alipoumba mwanadamu alimbarikia. Jambo la kwanza. Amen. Kula uombi wowe Ngai ni wekiata. Ni waadhimiwe. Ingawaje wazazi wako wanaweza kuwa hawakubariki, lakini Mungu anasema alipoumba binadamu na wala moi pala Yesu ombe ya moi yakunda hivyo. Mwe Yesu ndaiwe. Mahali Adam na Eve walikuwa wanaumbiwa, hata huyo ambaye anayekupiga vita hakuanga pale. Amen. In Genesis chapter number 1, hiyo ninasema verse number 24. Then God said, let us make mankind in our image, in our likeness, so that they may rule over the fish in the sea and the birds in the sky, and over the livestock and over all the wild animals, over all the animals and over all the creatures that move along the ground. So God created mankind in his own image. In the image of God, he created them, male and female, he created them. God blessed them. Amen. Mwe Yesu na tayo.
Amen.
And God does what? He blessed them. Mwe Yesu na tayo. Ngiti ya mundu mwe wewe mwathime wa Ngai.
Mwathimo wa Ngai.
Bwana Yesu asifiwe. Hata ukisahau zile vitu zingine, Mungu akasema alipowaumba, he blessed them and he said to them, be fruitful. Be what?
Beautiful.
Be fruitful and increase in number. Fill the earth and subdue it. Rule over the fish in the sea and in the birds in the sky and over every living creature that move along the ground. Kwa hivyo Mungu akaumba mwanadamu kwa mfano wake. Kwa hiyo ombi wa mfano wao wa Ngai. Na ndio Mungu anatawala mbinguni, ndio na wewe utawala wapi? Na wewe mwimbaji aliimba juzi akasema, wewe uniwakilishe mbinguni na mimi nikuwakilishe duniani. Amen. Yeye atawala mbinguni na wewe ukiwa hai utawala wapi? Amen. Wewe sindwa ina kitumio na kimwe cha ya biashara na ibunga. Bwana Yesu asifiwe. Haukuwa na sababu hata hakuna. Kwa sababu gani? Wewe you were created in kana Kiswahili cha ziada. Mstari nataka kuna kitu nataka ieleweke kwa sababu niko
Mstari wa 24. Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufungwa nacho kitambaacho
Akasema
Na wanyama wa mwitu kwa jinsi yake. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake.
Fuka uende hiyo tu chapter 1 verse number 26, 28.
Mungu akawabarikia.
Mungu akawabarikia.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi na kuitiisha, mkatawale.
Na kuitiisha. Mstari wa 27. Hapo nyuma tu kidogo, number 27. 27.
Mstari wa 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba,
Kwa mfano wa Mungu alimuumba. Kwa hivyo uliumba kwa mfano wa nani?
mwanadamu na kwa Mungu.
Soka ndizi ya kasoka. Ngite kazi ya chao. Lakini wewe uliumbwa kwa mfano wa Mungu. Alafu akafanya nini alipoumba kwa mfano wa Mungu? Kuna vitu vingine hapo ambapo alifanya.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Aliwaumba.
Mungu akawabarikia.
Mungu akawabarikia.
Mungu akawaambia,
Akawaambiaje?
zaeni mkaongezeke,
Akawabarikia na akawaambia zaeni mkaongezeke, alafu
mkajaze nchi na kuitiisha,
mkajaze nchi na kuitiisha,
mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho.
mkatawale samaki wa baharini. Kule kuitiisha nchi, kule kusumbe kandi ni wezi kwikata. Kuya Yesu na dawe. Kule kuitiisha nchi ni kutawala. Unakuwa na uwezo wa kutawala. Muya Yesu na dawe. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali ya kutawala, unajua juzi nilikuwa nakumbuka wakati nilikuwa tumetuma Latifa Nairobi, ndiye alikuwa na kule kwita kukilia nthibina muya Yesu na dawe. Ukamanata kana nukilitie nthibina wethia no wibwe kamulunda kaku no kasiaite na mutu no withie ve mutu utona kumalia unenge atui. Kwa sababu ngani? Pe ungie ukie. Sema na hiyo hivyo. Kwa jina la Yesu. So Mungu akawaambia watawale na ameane masumbe kende na maime kelia chao, maime kelia bina. Sasa hii ni katika hali ya kwamba wakati ulipobarikiwa na Bwana, ondoke soma na ito iwe, unaambia Bwana ninakushukuru kwa sababu umeniambia ushanibariki. Amen. Unajua Mungu haendangi kinyume na neno lake. Amen. So you have to take the word of God back to him. Amen. The word of God back to him. Bwana Yesu asifiwe. Katika ile step of faith, ile step of faith nilikuwa na imagine juzi nimeona maudauta hapa Eunice. Eunice alikuja akaniambia, "Pastor, nataka kwenda shuleni," na akakuja na sadaka. Kaniambia, "Pastor, kuna mambo sasa naenda kufanya." Na within no time anaenda anasoma, within no time kazi anapata na maisha inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa step of faith. Bwana Yesu asifiwe. Na mlango ukifunguka, mmoja ananiambia, "Na pastor, unaona nini? Nimeitiwa interview mahali kwingine na kwingine, nitaenda ngani?" Kwa sababu gani? Amechukua hatua ya nini? Ya imani. Sasa hatua ya imani ndiko thiuka na mune. Hatua ya imani sio kuwa unazunguka mboma baada ya ingine ukethia iyo nundu na ndio ya ngima kwa katungwa iyo saa muonza wibanite wendete kuboya twindu ayuka manai ndiye lio ikwangania unenga ikuwa yaba. Bwana Yesu asifiwe. Ndo ino itungithio kana mekwe yeye tewete kuyaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo utachukua hatua ya imani. Katika hali ya kuchukua hatua ya imani, onembwa kambelelia we nuto nambe ya we utamaka. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Nuto nambe ya ndukethia ona andu mabanga kuua makama yosa bandu bangi watachukua kwako. Kwa sababu gani? Umechukua hatua ya nini? Ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambia na ndo maikita wanaifanya tu, lakini nikwambia wakati nilikuwa nafanya kazi sana sana, hata nikichukua mkokoteni, wewe ana ile toku ya ndo maluu, mbemba na vitu za aina hiyo, pesa zinapatikana. Kwa sababu gani? You have to take a step of faith. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu hata kana kwamba amekubarikia, you have to take a step of faith. None ngai mwene kwa waimo tulutiwo. Kama Biblia inasema Mungu alifanya kazi siku sita, akapumzika ya saba.
Kindu kingi cha kuikala under those limitation ni kuemonenga muthenya wa wachumwa ndaia.